Mambo vipi traders, karibuni tena MPG Forex. Mimi ni mentor wako Jobson Edward. Kama unataka kuwa profitable au kama unataka kupata mafanikio kwenye trading, unatakiwa kuitreat trading kama biashara. Unatakiwa kuichukulia trading kama ambavyo mfanyabiashara akienda kufungua biashara yake atakavyoichukulia biashara yake ili apate mafanikio ambayo yeye anahitaji. Na hapa ni vile vile unatakiwa kuichukulia biashara yako kama ambavyo wafanyabiashara huwa wanazichukulia biashara zao ili kupata mafanikio. Kwa mfano, hauwezi ukafungua biashara ya trading kama bado haujatengeneza business plan. Lazima uwe na business plan ambayo inakuwa imecontain mambo mengine yote, strategy zako pamoja na risk tolerance pamoja na psychology na vitu vingine vyote. Lakini hiyo ni plan, lazima uwe na business plan. Huwezi ukaingia tu kwenye biashara bila kuwa na mpango kazi wa biashara, utaifanyaje? Ndio maana huwa tunasema kwamba trading ni biashara na trading unatakiwa uiendeshe kama ambavyo wafanyabiashara wanaendesha biashara zao. Kitu kingine, inventory yako wewe kama trader ni position zako. Mtu mwenye kiwanda anaweza akawa labda inventory yake labda ni matunda, lakini inventory yako wewe kama trader ni position zako ambazo tayari unakuwa ushazifungua zinakuwa zina run, zile ndio inventory zako. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba unazipata kwa bei ya chini hizo inventory zako na unakuja kuziuza kwa bei ya juu. Umeona? Na customer au wateja wako wewe ni wale watu ambao wapo tayari kununua kutoka kwako utakapokuwa una sell, wale ndio wateja wako. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba wateja wako wanakuwa tayari kulipia bei ya juu tofauti na bei ambayo ulinunua mwanzo position zako. Lakini pia mind, akili yako wewe ndo manager wa biashara yako kwenye trading. Akili yako ndo manager wa biashara yako. Kwa hiyo huwezi kuiachia fear au pride au greed ikupeleke kwenye unprofitable. Unatakiwa uhakikishe kwamba unakuwa na system na unakuwa unafuata system. Haya, biashara yako inatakiwa iwe na insurance. Kama ambavyo tunaonaga watu wanafungua mahoteli wanaenda kukata insurance, vile vile na wewe kwenye trading biashara yako inatakiwa iwe na insurance, na insurance yako wewe ni stop loss. Lazima uhakikishe kwamba unaiprotect biashara yako in case mambo yakienda tofauti au bei ikienda tofauti na wewe. Kwa hiyo insurance yako wewe inakuwa ni stop loss. Haya, location ndo kila kitu kwenye hii biashara, na kwenye biashara yoyote ile location ni kitu cha msingi sana. Utaona wafanyabiashara wengi wanatafuta location nzuri ambayo itakuwa kusanyiko labda wa watu wengi au itakuwa inafikika kiurahisi ili waweze kujiexpose kwa watu ambao ndo soko lenyewe. Kwa hiyo wewe kwenye trading unatakiwa uhakikishe kwamba location yako wewe ni pale au ni wakati ambao buyer na seller wanakuwepo, ndo location yako wewe unatakiwa uitengeneze kwenye trading yako. Lengo la location kwa mfanyabiashara wa kawaida ni kutafuta sehemu ambapo kutakuwa labda kumechangamka, kuna wanunuzi wengi wa bidhaa yake. Wewe unapokuwa kwenye trading, location yako wewe ni ile mida au zile session ambazo buyer na seller wanakuwepo wengi sokoni, ili uweze kufanya biashara, upate watu watakaonunua kwako au upate watu watakao kuuzia wewe. Haya, tena tunasema kwamba position zako ambazo tayari umeshazi open, wale ndo kama wafanyakazi wako. Position ambazo tayari umeshazi open, kuna position zitakuwa zinatembea kwenye wins, kuna position zitakuwa zinatembea kwenye losers. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba kama position ndo wafanyakazi wako, maana yake unatakiwa kuhakikisha unamwacha mfanyakazi ambaye ana perform, anafanya vizuri, na unamwachisha kazi au unamfukuza mfanyakazi ambaye hafanyi kazi na hafanyi vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia position zako, position ambazo zipo kwenye winning unatakiwa kuziacha au kurun kwenye winning, kuziacha ziendelee kuleta profit, lakini position ambazo zime lose unatakiwa kuzikata na kuziondoa kabisa, kwa sababu hazifai, hazileti production kwenye biashara yako. Lakini pia upanuzi wa biashara yako utafanyika pale ambapo location yako ya kwanza imefanikiwa. Kwa mfano, mtu anaweza akafungua labda grocery au restaurant, lakini akitaka kufungua branch ya hiyo restaurant yake anatakiwa kuhakikisha kwamba location yake ya kwanza imeshafanikiwa. Huwezi ukafungua location ya kwanza bado haijafanikiwa ukaenda kufungua location ya pili. Lakini hiyo mentality vivyo hivyo unatakiwa na wewe kama trader uwe nayo. Huwezi ukaongeza position ya pili wakati position yako ya kwanza ipo kwenye hasara. Si unapata hapo concept? Kwa hiyo utanuzi wa biashara yako utaufanya pale ambapo utafanikiwa kwenye location ya kwanza. Na kuongeza position kwenye trading zako, ukitaka kuongeza position unatakiwa kuhakikisha kwamba position ulionayo, position ambayo tayari ipo inayo run, ipo kwenye faida, ndo uongeze position ya pili. Unaona? Lakini pia mtaji wako pamoja na position zako zote kwa pamoja, hiyo ndo tunasema malighafi, raw materials ambazo wewe unazitumia ili kurun biashara yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba haupotezi na hauondoki kwenye game, hautoki kwenye biashara, kwa sababu the moment utakavyokuwa umepungukiwa inventory, maana yake tayari upo nje ya biashara. Lazima uwe na inventory, lazima uwe na raw material ambazo zina produce hiyo bidhaa ambayo wewe unaiuza. Kwa hiyo always lazima uwe na capital, usije ukaruhusu kupoteza capital. Ukipoteza capital kwenye trading, maana yake ndo umepoteza inventory na ndo biashara yako inaweza ikapotea, kama ukiwa huna means tena za kuleta capital nyingine kwenye account. Kwa hiyo trading ni biashara na unatakiwa uitreat kama biashara. Kwa hiyo hii ni mifano tu ya namna jinsi unavyotakiwa kuichukulia trading kama biashara na namna unavyotakiwa kuihandle kibiashara kama ambavyo mfanyabiashara yoyote yule anahandle biashara yake.